Asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tulioko mbele yenu ni watumishi wa Mungu wa Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania. Mimi ninayezungumza kwa hapa sasa hivi, jina langu ni Mchungaji Robert Masangula. Ninachunga Kanisa Takatifu la Mungu lililoko Dar es Salaam, maeneo ya Bomba Mbili, ni njia ya Moshba kwa mbele utauliza kuna eneo linaitwa Bomba Mbili. Pale nimesimama kama mchungaji wa kanisa hilo, lakini kwa hapa nimesimama kama katibu wa Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania. Ninaomba niwatambulishe kiongozi ambaye niko naye hapa, mnayemtambua, mnayemuona, yeye ni Askofu Dr. Silas Kishaululi ambaye ndio kiongozi wetu wa Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania chini ya uongozi wa muasisi wetu Nabii Aston Adam Mbaya wa Kongo. Kuna ujumbe ambao baba yuko tayari sasa kulifikishia taifa la Tanzania. Kwa naomba utege sikio lako msikilize, kwa maana ni ujumbe muhimu sana kwa taifa hili kwa wakati huu. Baba, karibu useme na Watanzania.
Leo tumesimama mbele yenu kama viongozi wa Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania. Tumetamani kuongea na jamii yote ya Watanzania pamoja na jamii ya Wakristo ikiwepo Kanisa la Mungu Tanzania. Ni kwa habari ya taifa letu zuri ambalo Mungu ametupa ili tuweze kuishi kwa amani na kwa upendo. Na katika miaka yote ya nyuma tumeweza kuona jinsi ambavyo taifa hili Mungu amelipa tunu ya amani. Lakini kwa siku za hivi karibuni tumepata ujumbe mbalimbali kutoka kwa Mungu, wakiwepo manabii wa Mungu wakionywa juu ya uovu wa nchi yetu ya Tanzania umefika mbele za Mungu, na Mungu ameghadhibika juu ya uovu huu, amekusudia kuipiga Tanzania kwa mapigo makubwa. Na zipo taarifa mbalimbali ambazo zimeonekana zikiwatayarisha Watanzania waweze kuomba toba ili Mungu agaili katika uovu na ghadhabu yake. Nasi tumeona ni vyema tuje mbele yenu kama viongozi wa kiroho wa Kanisa Takatifu la Mungu, tukiwaomba Watanzania wote kwa ujumla waweze kuungana, Wakristo waiombee toba nchi ya Tanzania kama maandiko ya neno la Mungu yanavyosema katika Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Maneno haya yaliyotoka kwa Mungu yameandikwa kwa kipindi hiki na majira haya ambayo tunatamani Mungu akasikie maombi yetu na kuisamehe nchi yetu ya Tanzania na kuiponya dhidi ya ghadhabu kubwa ambayo iko mbele zetu kwa Mungu wetu. Ni kipindi ambacho kama viongozi tumetamani tuwaambie Watanzania wote swala la toba na swala la kumwomba Mungu si swala la dini wala dhehebu, ni swala la Watanzania wote ili Mungu asikie. Lakini sanjari na hilo, tunaendelea kuyasoma maandiko katika kile kitabu cha Yona ile sura ya 3. Biblia inasema katika ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 7, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, Wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikafika mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji. Biblia inaendelea kutueleza katika neno lake, na maneno haya ukisoma kwenye Biblia yaliwapata wenzetu, yakaandikwa ili kutuonya sisi ambao tumefikiriwa na mwisho ya zamani. Wenzetu walipokutwa na mambo kama haya, wakati uovu ulipopanda mbele za Mungu, na Mungu akawatuma watumishi wake wakawaombie waombe toba na kuziacha njia zao mbaya, walifanya nini? Biblia inaonyesha ya kwamba toba waliungana wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo ni wakati wa wakubwa kwa wadogo kuungana. Lakini pia Biblia inaonyesha Ninawi hata mfalme na viongozi nao waliingia katika toba. Ni wakati sasa ambao tunatamani tuwaombe viongozi wetu wa nchi, serikali, akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote wa bunge, makatibu na viongozi mbalimbali walioshika mamlaka katika nchi hii. Toba inapaswa kuombwa na watu wote. Toba inafuatana na kuacha uovu. Tumeshuhudia hivi siku za hivi karibuni baadhi ya makongamano yaliyofanywa na mawaziri waliopita zamani, wanaonyesha ziko taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi ndani ya nchi ya Tanzania zikieneza mambo maovu ikiwepo ushoga na usagaji. Lakini pia tunaona jeshi la polisi linaanza kuingia katika makundi ya jamii ikiwepo ndani ya kanisa, likiomba viongozi wa dini tuwasaidie katika kukemea uovu. Kwa mantiki hiyo, swala la toba, nasi tuwaombe viongozi wa nchi na serikali, bunge pamoja na mahakama na vyombo vya dola waingie katika toba, kila mmoja bila kujali cheo chake na dhamana yake na mamlaka yake. Maana tunaona wenzetu wa Ninawi waliponywa na kutokuangamia kwa sababu watoto wakubwa kwa wadogo, mfalme na wenye mamlaka wote waliingia katika toba, lakini waliziacha njia zao mbaya. Toba ni kugeuka, usifae tena kuingia na kuendelea na ule uovu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote na kanisa lote la Kristo Tanzania na Wakristo wote wanaosali katika makanisa ya Mungu Tanzania, Mungu atusaidie. Tumetangaza ni kipindi cha toba kwa kanisa lote la Mungu Tanzania. Tuombe toba, na kwa kuanza tarehe 28, 29 na 30 tutakuwa na maombi ya toba katika kanisa takatifu la Mungu hapa Kifuru, Dar es Salaam, na maombi hayo yataongozwa pia, atakuwepo mtumishi wa Mungu Malendeja ambaye atakuwa pamoja nasi. Lakini tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 ya mwezi wa 5 wataendelea kuomba toba kwa makanisa mengine, likiwepo kanisa la Bomba Mbili lililopo chini ya mchungaji Robert Masangula. Lakini pia tarehe 2 kutakuwapo na maombi ya toba katika kanisa la Mungu Takatifu la Mungu Tanzania lililoko Gongo la Mboto chini ya mchungaji Zakaria Mpanduzi. Na baada ya hapo tutatoka tutaenda kwenye kanisa la Mungu Tanzania Arusha chini ya mchungaji na makamu askofu Fikeni Charles, na mchungaji na mtumishi Malendeja atakuwa huko pia. Lakini pia tarehe 12 mpaka tarehe 14 yataongozwa kule Mbinga chini ya mchungaji Geoffrey Kaputa, Na mtumishi wa Mungu Malendeja pia atakuwa huko. Kwa hiyo niwaombe Watanzania pasipo kujali dini na madhehebu yao, tujikusanye kwa pamoja, tuungane na kuomba toba kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo katika makanisa yote haya, lengo letu ni kuinua roho ya toba kwa kanisa na kwa nchi yote, kwa wakubwa na wadogo na kwa viongozi wetu wote, waone ya kwamba toba ni kwetu sisi sote. Lakini pia ni kuwasihi viongozi wenye mamlaka kukemea uovu na kusimamia kwamba yale maovu yanayotendeka ambayo jeshi letu la polisi Tanzania linaweza kuyakemea na kuogopa kufanya uovu, na kanisa likaendelea kuomba toba, basi yote haya yataweza kuiponya nchi yetu juu ya yale mabaya. Lakini ombi langu kubwa pia ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona ya kwamba tunaweza tukapata siku moja ya kitaifa ili taifa letu liweke siku hiyo kwa ajili ya kumwomba toba Mungu, ili nchi yetu isije ikaingia katika kupigwa. Kwa ni muombe Rais wetu msikivu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, ateue siku moja ambayo atawaita viongozi wa dini na wengine wote Tanzania nzima kuongoza maombi ya toba kwa ajili ya nchi yetu na kuambia Watanzania waache uovu. Yamkini kwa kufanya haya yote Mungu atasikia na kuweza kutusamehe katika uovu. Kwa ni waombe tuendelee kuungana katika tarehe hizo tulizozitaja kwa makanisa hayo. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Bwana wetu, tuko mbele zako, tunaisogeza nchi yetu ya Tanzania ambao Bwana uovu umepanda mbele zako na ghadhabu yako imekuwa kubwa ya kwamba unataka kuiangamiza nchi kwa mapigo. Lakini Yesu Kristo na Mungu wetu tunakushukuru, maana tumepata neema, umetujulisha kabla mambo hayajatokea ili tuweze kuomba toba. Tunaomba Bwana uongoze viongozi wa dini pasipo kujali dhehebu na dini zao kuingia katika toba. Viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwepo Rais Samia Suluhu ili kuliongoza nchi katika kuingia katika toba. Viongozi na wenye mamlaka wote tukae katika toba na kuacha uovu. Mungu, tunakabidhi yote haya mikononi mwako na ratiba ya maombi tuliyoitangaza mikononi mwako, ili yote aliyeguswa aweze kuungana nasi katika kuiombea toba nchi yetu ya Tanzania. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Amen.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.